Binti yangu, umenifurahisha kweli ndani ya moyo wangu. Umekuwa binti mzuri, mtoto mtiifu, msikivu, hadi unanisaidia hata kuosha vyombo. Na zile dodoso zote za mitaani sasa hivi sizisikii tena.
Shangazi, nilikuahidi lazima nibadilike tu. Sasa hivi nimebadilika mimi mwanao.
Ama kweli nimeamini ulichokuwa unakisema, kumbe kilikuwa kinatoka ndani ya nafsi yako kweli cha ukweli. Kwenu wamenipigia simu, wanasema uende. Nimewakatalia katu, nimewaambia bado ninahitaji kukaa naye. Nitakapochoka nitawajulisheni, nitamleta.
Hata mimi sitaki kuondoka huku, nataka nikae na wewe milele.
Wow.
Sasa itakuwaje? Nakufa mimi. Ndoto yangu ya kuwa binadamu tena imepotea. Naomba unisaidie. Nisaidie mimi. Itakuwaje? Siwezi kuwa binadamu tena. Nisaidie. Nisaidie. Nisaidie mimi. Ndoto zangu zimekatika. Nisaidie.
Nyie mna shida gani?
Oh, vipi mwanangu? Hivi unamuelewa kweli?
Temba.
Eti Temba. Wewe unanifahamu mimi?
Ndugu yangu, hebu acha kutuigizia basi.
Hebu niacheni niondoke basi.
Oh, sikia, oh mwanangu. Hapa tunaondoka wote mpaka nyumbani. Hatuwezi kukata kwenye hii hali hata siku hii, hata siku moja. Wewe lazima tuondoke wote hapo. Hivi umerogwa tena au?
Wewe. Unajua mimi sikuelewi. Wewe unanifahamu mimi?
Oh, hivi unamuelewa kweli huyu? Wewe Temba ndugu yetu wewe.
Unanijua mimi? Mimi naitwa Temba mimi.
Kwani kocha unijui sasa hivi, unijui?
Temba.
Wa brother, acheni ukichaa. Naomba mniachie.
Hebu acha utani please.
Naomba mniachie.
Hebu tuambie kwanza. Wewe utufahamu sisi?
Dogo, acha mazoea.
Oh, sikiza nikwambie sawa.
Hebu niacheni basi.
Oh. Oh, kwa muelewa basi. Hapa ni sokoni, sasa ndo nini?
Ah, mimi nauliza swali.
Unataka kujidhalilisha hapa?
Labda nimwaibia. Eh? Nimwaibia?
Hapana, sisi hatuwezi tukakuacha kuondoka.
Sasa unapokimbia ovyo mtaani una maana gani? Unakimbia kimbia kuna nini? Twende nyumbani.
Jamani, hivi hao ni vichaa au vipi?
Oh mwanangu wewe, hebu shika mwanangu.
Hebu niachie basi.
Usijaribu kufanya upuuzi uliokuwa ukiufanya. Kama ni wafu, wacha wapumzike kwa amani. Usijaribu kumrudisha mtu aliyekufa duniani. Yale mabaya mliokuwa mkiyatenda yamewarudia nyewe wenyewe. Dunia duara, kila mtu ana malipo yake katika hii dunia. Haya magoti unanipigia hayana thamani yoyote. Hivyo basi hautabadilisha chochote kile, unajisumbua tu.
Ni heri ukiendelea na mambo yako mengine. Nimekwambia dunia hii ni duara. Utatenda mambo yako yote, lakini jua ni kama yanarekodiwa tu. Leo yamewapata nyewe wenyewe. Sasa unapaswa kwenda kule ulikotakiwa. Zile njia mlizotaka kuzitumia, mimi nipo kwa ajili ya kuzizuia. Kapumzike kwa amani, huku ukisubiri siku ya mwisho ya ufufuo. Malipo ni hapa hapa duniani. Mlizani mtaishi milele? Leo yamewakuta ya kuwakuta. Mlimtesa sana Fatuma, leo na wewe amekukuta.
Nyie mna shida gani?
Sikiliza, sisi tunajua tunakokupeleka, hebu twende nyumbani.
Kaka, eti unajua unakonipeleka, unanijua mimi?
Kama wewe sio Temba, wewe ni nani?
Mimi naitwa Mwanalizombe.
Umekuwa chizi wewe. Au tuende nyumbani basi.
Twende tumpeleke tu. Twende nyumbani, hebu kubaliana sisi basi.
Brother, mbona unaigiza?
Mbona unakuwa sio muelewa Temba? Hii changamoto hii.
Yaani nashinda kuelewa sasa.
Hebu nisikilize basi. Tumekutoa huko kote, sisi tunajua tunakupeleka nyumbani. Hebu kubaliana sisi basi.
Mnanipeleka nyumbani? Mimi nyumbani kwetu ni huku. Mnanipeleka huku kufanya nini?
Temba.
Msiojua ni sana usiku wa giza. Mie ndiye potezea kumbukumbu zake, lakini pia naweza nikamsaidia. Nilimpotezea kumbukumbu ili kumuondoa katika matatizo aliyokuwa nayo.
Kikoti.
Temba.
Rashidi. Tunafanya nini hapa?
Tunataka kupiga picha.
Eh?
Tunataka kupiga picha.
Tunataka kupiga picha?
Tunataka kupiga picha.
Huyu mtoto mbona yuko pembeni? Sogea tupige picha.